Jamani, assalamu alaikum, habari zenu? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kama mnavyoona niko na Bi Leila hapa, niko na mdogo wangu Bwana Abasi. Jamani, Mr and Mrs Abasi, kama mnavyoona wamenitembelea nyumbani kwangu. Baada ya kuona Abasi mimi nimemposti, akanitafuta, nilifurahi sana kwanza kwa sababu nilijua mimi nilikuwa sijui nitampata wapi. Akanambia, Dalulu, nimeona umeniposti dada yangu, lakini mimi napitia wakati mgumu na matatizo makubwa katika mazingira yangu. Sasa hivi nimeamua kubadilika, lakini kwenye kipato kwangu, kipato nimekuwa kigumu. Unajua sina kazi, sina biashara. Mwanamke wangu sasa hivi amekuwepo tayari ni mgonjwa, anatakiwa aangaliwe, anatakiwa ale masaa 24. Mimi mwenyewe nadaiwa kodi, tuna matatizo kibao. Jamani, nawaomba Watanzania, nimelileta kwenu kwa mapenzi, kwa mahaba na huruma yangu nilokuwa nayo. Nikasema mimi nina sauti ambayo naweza nikafikisha kwa Watanzania, wakaliitikia hili jambo kwa ukubwa sana, wakatoa walichokuwa nacho, na namba zao za simu nitaziweka hapo chini. Maana sio unamfanyia mtu interview tu, lakini hujui mtu ana shida gani, anataka nini. Unapomfanyia mtu interview au unapomwombea mtu kwa watu, utaje na namba yake ya simu, ujue watu watampata vipi. Jamani, naombeni mtoe mlichokuwa nacho kwa Bwana Abasi. Kwa sasa hivi anahitaji msaada wenu ili asirudi kule alikotoka. Jamani, comment nitakazozingatia ni zile comment za mapenzi. Ukileta comment yako ya kusema kuongea kukashfu, mimi na kublock, sio shida zangu. Naombeni hawa watu wasaidiwe jamani. Mimi peke yangu sitoweza. Mimi peke yangu sitoweza. Najua wana watu na watu wanawapenda. Mwenye 1000, mwenye 500, mwenye 2000, mwenye 5000. Huyu anahitaji madera, mwenye nguo amletee. Jamani, anahitaji kula, anahitaji malezi. Mume wake ndio huyo hapo mnamuona sasa hivi kakaa chini, hana anachokifanya. Atarudi alikotoka jamani. Sababu zenu jiokoteni hapo jamani. Mimi nimemaliza. Haya, labda na nyie mtakuja mtamuelewa jamani. Ongea mdogo wangu basi.
Asante sana dada Lulu. Kwanza napenda kukushukuru na kukupa pongezi za dhati kwa kutuita hapa, mradi tuweze kuongea yalikopo ya moyoni, ya moyoni mwetu. Jamani, jamii kwanza, asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Abasi au Fredi, na maana mimi hapa ni yule kaka ambaye nilifunga ndoa juzi kati, harusi yangu ilitrend trend kidogo, lakini kwa binafsi zamani, maisha yangu ya zamani niliyotokea kwamba alikuwa hayampendezi Mungu, pia hayapendezi katika jamii, ila kwa sasa nimebadilika mpaka nimeamua kuoa. Mke wangu pia huyu hapa Bi Leila kama mnavyomuona hapa, na pia ni mgonjwa hapo alipo. Ni kwamba tumebadilika kama unavyotuona, lakini pia tunahitaji support yenu, kwamba support yenu kichochote, kwamba kwa sasa hivi nipo katika wakati mgumu, yani ni kwamba kama vile nimeanza upya, yani kama vile kama nimezaliwa mchanga, ambapo sina kazi, sina kibarua, sina kitu chochote ambacho kinacha kuniingizia pesa. Na maana ndugu zangu, jamii, naombeni support yenu kwamba mwenye chochote kitu, mwenye ushauri, mwenye kazi, mwenye ajira, mwenye 1000, mwenye 2000 pia aweze kunichangia niweze kufikia malengo yangu, pia nisiweze kurudi nyuma kule nilikotoka. Jamani, asanteni sana.
Bi Leila, una chochote?
Mimi kwamba niseme tu kwamba tunaombeni sapoti yenu Watanzania wenzetu, ndugu zetu, mtusapoti tu kwa hatua ambayo tuliotoka mpaka kufikia hatua hapa tuliofikia.
Jamani, kikubwa wanahitaji support kuliko kawaida. Nitaweka namba yao ya simu na jina watakalopokea muamala. Kwa hisani yenu nawaomba ndugu zangu, kwa hisani, mwenye chochote, hata mwenye ushauri, yani hata mwenye chochote, mwenye nguo, mwenye chakula, mwenye pesa, jamani, naombeni mwashike.
Anaitwa Leila Aga.
Mrs. Abasi originali. Mrs. Abasi originali. Mrusho ndo unaanza sasa. Mrusho ndo unaanza sasa. Mrs. Abasi originali. Wape salamu mama. Ehe.
Anaitwa Leila Aga.
Roho ya basi. Waisha bovu leo. Waisha bovu leo. Twende kazi mama. Mrs. Abasi anatamba.
Mrs. Aga.